Yani, nina furaha sana, nina furaha sana sana kwa kusikia leo ni siku ambayo ni siku nzuri, siku ambayo tunaapisha rais wetu mteule William Samoei Ruto. Imekuwa ni siku kwangu, siku ya furaha, nimefurahi sana. Nimefurahi kwa kuwa leo tunaapisha rais mteule kutoka katika mahasla, president wa mahasla, tushampata Rais William Ruto. Rais, naomba unifanyie kitu hiki moja. Mimi ni bodaboda Nairobi area, Kasarani, Roysambu, Zimmerman 44 45. Naomba favour hii president, tafadhali ikufikie neno hili. Sisi bodaboda wale tuko na shida, tumeandaliwa juzi na former MP Waihenya Ndirangu na wale walikuwepo. Hatujui ni serikali ilikula pesa yetu ama pesa yetu imeenda kwa mifuko za wachache, sababu tulitoa pesa wakasema tunasomea smart card, tukue kwa kila bodaboda akuwe na leseni, tukatoa pesa mpaka sasa tuko na miezi 4 hatujawahi ona leseni. Simu yenye watulipewa tukipiga hasiingii, walituambiwa tutapigiwa simu, hatujawahi pigiwa. Sekta hii ya bodaboda, ikiwa President William Ruto tuliye kungoja kutoka bottom up, saidia sekta hii ya bodaboda. Ni sekta ina muhimu sana, ni sekta inaweza kuwa muhimu, lakini imeingiliwa na ukora mingi. Tunachezewa tu, hakuna mambo tunaambiwa ya kutusaidia. Kukatokea story ya Forest Road. Watu wale waliandaa maneno yale hata hatujui kama walikuwa bodaboda, lakini maneno hayo yalituandama Kenya mzima kama bodaboda, tukakosa mwelekeo mpaka tukafungiwa kazi, tunashikwa, tunawekwa ndani. Dr. William Ruto, president wa Kenya for now, solve hii kesi ya bodaboda, tukuwe na mwelekeo, tupate kujua wakora ni kina nani, wale wanafanya hizo ni kina nani, kuliko kunatanganywa. Pesa yetu amepotea kabisa, pesa yetu imepotea. Shughulikia hayo, najua yatakufikia. Thank you, Mobi TV.